Bwana, bodi ya ligi imetaja washindi wa tuzo za NBC, zile tuzo za mwezi. Sasa nikupitishe kwenye kile ambacho kimetolewa na bodi ya ligi na washindi wa tuzo hizo, ikiwemo ile tuzo ya kocha bora pamoja na tuzo ya mchezaji bora. Bwana, taarifa ni kwamba mshambuliaji wa klabu ya Yanga ya Dar es Salaam Clement Mzize amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Desemba wa ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2024-2025, huku Sead Ramovic pia kocha mkuu wa klabu ya Yanga Africa akichaguliwa kuwa kocha bora wa ligi hiyo kwa mwezi huo. Mzize alionyesha kiwango kizuri kwenye mwendelezo akiwashinda Prince Dube wa Yanga, Faisal Salum wa Azam FC alioingia nao fainali katika mchakato wa tuzo za mwezi uliofanywa na kamati ya tuzo za shirikisho za mpira wa miguu Tanzania TFF. Bwana, mchezaji huyo alitoa mchango mkubwa kwa timu yake kupata ushindi katika michezo minne ya aliyocheza, akifunga mabao manne na kuhusika na mengine matatu katika dakika 288 alizocheza na kuisaidia Yanga Afrika kupaa kutoka nafasi ya tatu hadi nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Bwana, kwa upande wa Ramovic aliingia fainali katika mchakato huo na Fadlu Davids wa Simba na Rachid Taoussi wa Azam FC aliongoza Yanga kushinda michezo yote minne aliyocheza mwezi huo na kupanda kutoka nafasi ya tatu hadi ya pili kwenye msimamo wa ligi. Yanga ilifunga Tanzania Prisons magoli 4-0, iliifunga Dodoma Jiji kama hiyo hiyo ya mabao na ilifunga Mashujaa mabao 3-2 na akaifunga Fountain Gate mabao 5-0. Pia kamati ya tuzo imechagua meneja wa uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo uliopo Dar es Salaam Ashraf Omari kuwa meneja bora wa uwanja kwa mwezi Desemba kutokana na kufanya vizuri katika management ya matukio ya michezo pamoja na masuala yanayohusu miundombinu ya uwanja. Wakati huo huo, kamati ya tuzo za TFF imemchagua pia Kilaza Mazoea wa Mbeya City kuwa mchezaji bora wa mwezi Desemba wa ligi ya Championship ya NBC 2024-25, huku Salum Mayanga pia wa Mbeya City akichaguliwa kuwa kocha bora wa mwezi huo. Lakini pia Kilaza aliingia fainali katika mchakato huo na Elias Magoe wa Geita Biashara pamoja na Emmanuel Maziko wa Stand United. Alionyesha kiwango chenye mwendelezo ikiwa ni pamoja na kufunga mabao 4 katika dakika 243 alizotumika kwa michezo mitatu ambayo timu yake ilicheza mwezi huo. Kwa upande wa Mayanga aliingia fainali na Awadhi Juma wa Mtibwa Sugar na Maka Marwisi wa TMA aliongoza Mbeya City kushinda michezo yote mitatu iliyocheza na kupanda matokeo na kupanda kutoka nafasi ya sita hadi ya pili. Mbeya City ilizifunga Polisi Tanzania mabao 4-0, Geita Gold bao 1-0 pamoja na Cosmopolitan bao 1-0. Kwa hiyo hiyo ni taarifa kuhusiana na tuzo ambazo zimetolewa na kamati ya tuzo za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, ikimpa ukocha bora Sead Ramovic licha ya kutolewa kwenye michuano ya kimataifa upande wa klabu bingwa barani Afrika, lakini unaweza kuona kwamba ni kwa namna gani kocha Sead Ramovic amekuwa na kiwango bora kwenye michezo hii ya ligi kuu soka Tanzania bara maarufu kama NBC, lakini pia mshambuliaji wake Clement Mzize akiwa mmoja kati ya wachezaji ambao pia wamechukua tuzo ya mchezaji bora wa NBC kwa mwezi Desemba. Kwa hiyo iko hivyo wakati Yanga wakiugulia maumivu ya kutolewa kwenye michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi bwana, pengine huenda hii ikawapa faraja mara baada ya kocha wao kuweza kuchukua tuzo bora ya kocha bora wa mwezi Desemba, wakati Mzize pia akichukua tuzo ya mchezaji bora kwa mwezi Desemba. Tunafahamu kwamba kwa sasa Yanga wanarejea kwenye ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na ile michezo ya kombe la shirikisho maarufu kama CRDB Bank. Tumeona kauli ya afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe akizungumza kwamba kwa sasa focus yao ni kwenye michezo ya NBC, lakini pia michezo ya kombe la shirikisho, na yeye anasema itawaumiza sana kama watalikosa kombe la NBC kwa sababu haitokuwa na maumivu kama ambavyo wamelikosa kombe la klabu bingwa barani Afrika mara baada ya kutolewa. Maumivu hayaumi sana, lakini wataumia sana Pale ambapo watakosa kombe la NBC. Ni kauli ya afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe. Lakini kwa sasa tuishi kwenye taarifa hii kwamba kocha Sead Ramovic na pamoja na Clement Mzize wameibuka mashujaa kwenye zile tuzo za mwezi Desemba, ambapo Clement Mzize amechukua tuzo ya mchezaji bora wakati Sead Ramovic akichukua tuzo ya kocha bora wa mwezi Desemba.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.